Sabra, maswali yako mawili ya kwanza hakuna hata mmoja aliyeyasikia na hakuna hata mmoja atakayoyapandisha. Walikuwa wanasubiri swali hilo sasa ndio waanze interview. Na wajua ndugu zangu, uongo kweli?
Tapandisha.
Fabi hata kurekodi ilikuwa bado.
Yes, tulikuwa tunatengeneza awareness kwa sababu tunakuja kusaini mkataba mkubwa, mkataba wa kihistoria haujawahi kutokea. Hivyo tuliketi chini kama idara ya habari tukishirikiana na wenzetu wa SportPesa tutengeneze awareness gani ambayo itaifanya nchi iketi chini na ilifuatilie hili jambo. Kwa hiyo tukaja na ile idea ya kuzungumza hizi ofa ambazo zimekataliwa na ofa ambazo zimekubaliwa, na alhamdulillah imekuwa kitu kikubwa. Tumeona nchi yote ikijadili hili jambo kuanzia kwenye vyombo vya habari kwenda kwenye mitandao ya kijamii mpaka mitaani. Kila mmoja amekuwa akijadili ofa iliyokataliwa, akijadili ofa iliyokubaliwa, na mwisho wa siku yale ambayo tuliyakusudia kama club yameweza kutimia, kwa maana ya awareness imepatikana na imeprove kwa kupigia mstari. Taasisi yetu inajua kutunza siri, ikiamua jambo lake hakuna Fabrizio yoyote nchi hii anaweza akaling'amua ni jambo gani mpaka pale sisi tutakapotaka hilo jambo liweze kujulikana. Lakini tumeonyesha pia namna tukatwist na tukabadilisha kutokana na mazingira yanayohitaji sisi tufanye hivi. Kwa hiyo jambo limekuwa kubwa na awareness imepatikana tuliyokusudia, na ofa kubwa iliyokubaliwa ni ofa ya SportPesa, mdhamini mkuu miaka 3, na tuko naye kwenye biashara mpaka 2020 na ngapi huko mbele.
Ali. Kwa hiyo
Wala tulikuwa hatuna kabisa mipango ya kuzungumza ofa ya Mzize. Ni nyie tu mmeingia kwenye njia yetu, wala sisi tulikuwa hatuna huo mpango wa kuzungumzia ofa ya Clement Mzize. Tulikuwa tunazungumzia ofa ya SportPesa, lakini alhamdulillah na nyie mkajaa kwenye mfumo, mkaleta ofa yenu ya Mzize, mkaanza kuichambua na kuijadili. Lakini iliprove kwamba ni Yanga ni klabu kubwa, ni taasisi ambayo inatengeneza tension, nchi nzima inatulia. Tumeona pia vilabu vingine vikaacha shughuli zote na venyewe vikaanza kujadili ofa iliyokataliwa ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo ina prove sisi brandi yetu ikiwekwa mbele ni brandi ambayo hakuna shughuli nyingine itaendelea zaidi ya shughuli ya Young Africans, na watu wote wataketi chini kuijadili shughuli ya Young Africans. Kwa hiyo mimi leo nimeeleza kuhusu ofa yetu iliyokubaliwa, ofa ya SportPesa. Niwaulize wenzangu mliokuwa mkitengeneza ofa za Mzize, zimefikia wapi? Maana toka asubuhi nilikuwa naona mnazitengeneza ofa, mnazichambua, mnazikubali, zingine mnazikataa. Mmefikia wapi wenzetu kwenye hiyo shughuli? Nijue na mimi naanzia wapi.
Wanasema imekubaliwa.
Wanasema tuna nani kasema hilo jambo? Hamna mwandishi amesema hilo neno. Hamna mwandishi amesema Yanga ina roho mbaya. Waliosema Yanga ina roho mbaya ni mawinga tu kama kina Cox dawa yao. Ni mawinga ambao ikitokea opportunities wanataka kukatiza mbele na wao wanufaike. Niwapeni leo elimu kidogo ndugu zangu waandishi wa habari, na itasaidia hii kitu kwenye mpira wetu. Anapoibuka mwanadamu yoyote, awe mwanaume au mwanamke, na akajitambulisha mbele yenu kwamba anamsimamia mchezaji, ni vyema kabla hamjakwenda kwenye fezi ya kumsikiliza anachokizungumza, mumuulize anasimamia kitu gani. Sisi kama club tunao wachezaji hapa wana wasimamizi kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, kwa maana wanaziendesha, wana wasimamizi kwenye kila kitu wanachokifanya, issue zao za masoko na kila kitu. Kwa hiyo anapotokea mtu akajitambulisha ni msimamizi wa mchezaji, ni vyema waandishi mkamuuliza unasimamia kitu gani, ili iepushe sasa mawinga kuingia kwenye discussion za agent. Anayeitwa agent, ndugu zanguni, ni position ambayo FIFA wanaitambua, na ndio maana watu hao wanasajiliwa, wanapewa leseni. Na klabu za mpira wa miguu duniani kote zinadili na maagent ambao wamesajiliwa na wana leseni. Kwa hiyo mnaposikia story aidha za mchezaji yoyote yule, alafu nyuma kuna mtu anajiita msimamizi, meneja au nini, kwanza muulizeni ni unasimamia kitu gani. Akisema namsimamia maslahi ya mchezaji, muombeni leseni, amesajiliwa na FIFA. Kama hana, mchukueni Cox dawa yao na huyo mtu kwenye level moja. Ni mawinga hao wanatafuta kupambana wapate riziki. Kwa hiyo msije mkasikia anazungumza sana kuhusu masuala ya mchezaji na nini, hana hanalolijua. Ni mtu ambaye anakaa kati kwa ajili ya kurahisisha tu mambo, lakini zile procedure za agent hakuna anachokifahamu.
Je, kama nyewe klabu mshapata offers kutoka timu tofauti kutoka nje?
Kuhusu Walid Mzize, Tumepata ofa kiasi cha kwamba nyingine hatuwezi hata kuzihesabu. Ofa ni nyingi kweli kweli, na uzuri ofa zinatoka ndani ya bara la Afrika, lakini nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni ofa nyingi, na sisi kama club tunazungumza na mchezaji kwa karibu. Mungu, leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya, lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Young Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina urefu wa miaka 3, lakini ndani yake ina thamani ya bilioni 21.75. Ilikuwa ni kazi kidogo nzito kwa maana ya SportPesa kupata na hii chance ya kuidhamini Young Africans kama mdhamini mkuu, kwa sababu competition ilikuwa kubwa. Kampuni nyingi zilikuwa zimevutiwa na kuidhamini Young Africans na palikuwa pana ushindani mkubwa wa ofa, lakini ofa ambayo imenyooka, ofa ambayo ilikuwa haina maelezo mengi kwa uongozi wa klabu yetu Young Africans ni ofa ya kampuni ya SportPesa. Hivyo tukakubaliana nao tuongeze mkataba kwa kipindi kingine cha miaka 3. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na hafla yake imekuwa nzuri iliyofana siku ya leo.
Ali, miaka 8 si midogo na bado mnazidi kuwa nao. Hivi kuna chachu yoyote ambapo mmeweza kuipata kwa kampuni ya SportPesa?
Moja katika sifa kubwa ya SportPesa ni kutokuwa wababaishaji. Ni kampuni ambayo kikubaliana kwenye makaratasi ndicho ambacho kinafanyika. Lakini la pili ni familia yetu. Ni sehemu ambayo watu wanajua mpira na wanaosupport mpira kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kukaa miaka 8 na hapajatokea shida yoyote ya kupelekea tukashindwana. Ziko timu hapa zilisaini mikataba kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya miaka 3 kampuni zikagundua zimeingia chaka, zinapata hasara, hakuna thamani wanaoipata, wakavunja mikataba. Lakini sisi ukiangalia miaka 8 inathibitisha ubora wa Young Africans, lakini pia thamani ambayo SportPesa analeta kwenye timu yetu ni thamani ambayo haina mfano. Hivyo tunaendelea kushirikiana naye na tunaamini miaka 8 ambayo tumefanikiwa, basi hii mitatu patakuwa mafanikio mengine makubwa zaidi kwa klabu yetu.